Kwa sasa naenda kukuelezea Samsung A25, A25. Ya Samsung kama hii inakuwa, jambo la kwanza, full box inakuwa complete namna hii, ina storage 256, RAM iko yenye RAM 6 na yenye RAM 8, na pia storage yake nyingine ni iko ya 128. Na pia simu hii hapa inakuwa ina betri 5000 kwa processor yake ni 120 Hz. Tukifungua box lake kama unavyoona, box lake liko complete set namna hii, inakuwa ina USB ndani, inakuwa ina warranty ya Samsung na pia inakuwa ina kichuma cha kutolea line. Ya ukitoa line kuna eneo la kuweka line mbili. Na inakaa upande wa kushoto. Upande wa kulia ni eneo la kuwasha volume up na volume down. Sekta ya shape. Kwa upande wa nyuma made up by plastic, upande wa mbele made up by glass. Inch, urefu wa kioo chake ni 6.5 inch. Uzito wake ni 197 gram. Na pia kwenye sekta ya security, fingerprint inapatikana kwenye eneo la kuwashia simu, eneo la kuwashia simu. Jambo jingine kwenye sekta ya kamera, ina kamera tatu. Kamera ya kwanza ina 50 megapixel, ya pili ina 8 megapixel ambayo ni ultra wide, alafu micro camera ile ndogo ambayo inaonyesha depth ina 2 megapixel. Ya ina video ambayo ni 2180 pixel, ni zaidi ya HD, imekaribia 4K. Na pia kwenye sekta ya video, video resolution yake ni 1080 mara 2340, 2340 pixel. Maana ina resolution kubwa, inapiga picha kali quality kama unazoziona picha kama hizi yani picha zinakuwa zinaweza hata ukizoom in bado picha inaendelea kuonyesha clarity. Wale watu wa kutengeneza content, wa kuchukua video kwenye sherehe, maeneo mbalimbali, simu hii hapa hivi iko vizuri. Jambo jingine kwenye sekta ya processor, processor yake ni kubwa kwa sababu ina RAM 6 na RAM 8. RAM yake kwanza ina uwezo wa kukimbiza hadi magame. Alafu it is made up of Helio, CPU yake it is made up of Helio G99. Alafu jambo la pili ni kwenye sekta ya Android. Android version yake ni 14. Alafu kwenye sekta ya charge ina fast charger ya 25 watts ambayo ndani ya box unakuta USB la charger, kichwa cha charger unaweza ukachukua kingine chochote. Kwenye sekta ya betri, betri yake ni 5000 milliamperes. GPU yake ni G57 na refresh rate. Refresh rate ni ile uwezo wa kutoka pamoja kwenda nyingine au kufungua mafaili kwa spidi kubwa. Hiyo ndio inaitwa refresh rate, ni 120. Hizi nyingine zinakuwa zina 90 kushuka chini, lakini ina 120. Kwa hiyo simu hii hapa ni very quality. Ukicheki nyuma muundo wake ni very portable, ni nzuri sana kwa ajili ya matumizi yako. Karibu sana Wijo Electronics. Kwa upande wa simu hii kujua original na fake, jambo la kwanza ni uzito wa simu. Huwa tunatumia mizani kama hii hapa ili kupima uzito wa simu. Importation ya simu, tukiimport simu lazima tuanze kuzipima kwa kutumia mizani. Jambo la pili, ili tuweze kupima kujua simu yako, pia tunacheki kwenye sekta ya storage. Storage ikiwa imeandikwa ni 256, lazima ikae. Ukiweka vitu zaidi ya GB 200 vyenye ujazo zaidi ya GB 200 vyote vitakaa. Lakini kama ni fake inaweza ikafika GB 40 au 100 tu ikaonyesha storage full. Jambo la tatu kwenye sekta ya kamera, kamera yake inakuwa iko quality kama ilivyotengenezwa. Kuna nyingine ambayo kamera ni moja tu inafanya kazi, nyingine zote hazifanyi kazi. Hiyo ni ili uweze kujua original na fake. Jambo nyingine ni software. Ukiingia kwenye software ya Samsung unaingiza kodi za Samsung, inatakiwa ilete sifa za Samsung na kodi za Samsung na proven factors za Samsung kama nilivyoelezea kwenye hiyo video hapo chini. Ili upate simu original, unaweza ukapafika Kariakoo China Plaza floor ya pili ofisi namba 233. Wijo Electronics tunafanya free delivery mikoa yote Tanzania, na pia tuna ofisi Kariakoo China Plaza na pia Udsm branch, na pia tuna mawakala na ofisi mikoa yote Tanzania. Tuna simu na laptop aina zote. Ukiwa na swali kuhusu simu yoyote, kuhusu laptop yoyote, Wijo Electronics Company Limited ndio tunahusika nazo. Kwa hiyo unaweza ukatucheck kwenye namba zetu zinaishia 888 777 hapo chini. Welcome so much Wijo Electronics ili tuweze kukuhudumia.